Karibu mtazamaji wa W News International kutoka hapa Wasafi Media. Siku nyingine tena tunakutana hapa nikiwa na timu nzima ya W News International, uchambuzi wa kina kutoka kwa ndugu yangu hapa David Rwenyagira, Big Daddy au maarufu bwana wanamuita Kasisi.
Kasisi. Eh.
Niko na Dingo Zungu, Kevin Raphael.
Naam, ndio. Naam, naam, naam.
Uko vizuri ndugu yangu?
Mungu mkubwa off kwako.
Bwana, tunawakaribisha sana watazamaji wetu tuweze kukaribia kwa pamoja kwenye mjadala mpana kabisa, na leo tuko kwa majirani zetu hapa ni DRC Congo.
Eh, kina Izambe na Ngai.
Zambe na Ngai.
Na rafiki zake sana Big Daddy.
Rafiki zake sana na Big Daddy.
Sana sana.
Nchi iliyojaa utajiri mkubwa sana, lakini maisha yao hayafanani kabisa na utajiri walionao.
Yeah. Mm.
Na hii Big Daddy imekuwa maajabu mengine ambayo wamekuwa wakiliangalia Afrika na jicho hilo kwamba hawa bwana wana kila kitu, lakini bado maisha ya wananchi wake, miundombinu na mambo mengine yote ni ya hali ya duni sana.
Mm. Yeah.
Naam. Sasa turudi kwa Big Daddy.
Naam, naam, ndio.
Inawezekana kuna historia ya viongozi ambao wamesababisha Kongo kuwa na maisha yale. Big Daddy.
Yeah, ni kweli maendeleo yote yanatokana na utashi wa kisiasa.
Ndio.
Yeah, yani hilo ni jambo ambalo hatuwezi kulikwepa.
Naam.
Na sasa kwa bahati mbaya sana ukitoka kwenye mtiririko kama nchi zingine zilivyoingia kwenye kutoka kwenye wakoloni huko na nini mpaka zikafikia time ya kuanza kujitawala, zikaanza kuseti mipango ya kwao wenyewe. Kongo kuna tofauti kidogo, kwa sababu wao rais wao wa kwanza wa Mkongo, Bwana Joseph Kasavubu, yeye aliingia, lakini kwenye uchaguzi chama chake kilikuwa ni cha pili, hakikuwa na nguvu. Chama chenye nguvu kilikuwa ni chama cha Patrice Emery Lumumba, umeona cha Paru. Sasa yeye akiwa anatokea kule kwa Bakongo, chama chake kilikuwa ni chama cha Bakongo. Unajua wakati ule kuna vyama vingine vya makabila.
Vya makabila, Bakongo ni kabila.
Bakongo ni kabila pia ni chama.
Naam.
Sasa lakini sasa bahati mbaya sana Kasavubu alikuwa ni mtu ambaye ni mpole mpole sana. Kwa hiyo unajua wakoloni walikuwa waziachi nchi moja kwa moja. Kwa hiyo wakawa wanaona kabisa huyu tukikaa naye ndio mzuri sana kwenda naye kumwelekeza cha kufanya, kwa sababu ndiye atakuwa na kauli ya mwisho.
Kwa ajili ya kusave interest zao.
Yes, ya kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo wakawa wameweka, alafu mshindi sasa ambaye alikuwa na nguvu ni Patrice Emery Lumumba, ambaye sasa yeye ndo alikuwa waziri mkuu, ndio anasimamia serikali.
Ndio.
Lakini ule mwendo wakati wanakwenda nao ikawa inaonekana kabisa Lumumba hao watu hawaheshimu. Kwa hiyo ikabidi wapite kwa rais mpole, wakamwambia bwana, sikiliza, wewe kazi yako hapa ni moja. Huyu jamaa msimamishe, fanya kila jitihada usimamishe kazi zake. Sasa Lumumba naye akaona, unanisimamisha mimi kwa sababu ya hawa, haiwezekani. Huna uwezo wa kunisimamisha kwa sababu mimi ndo nina bunge. Naye akaitisha kura ya watu wapige kura ya kutokuwa na imani na rais. Sasa katika huo mchakato wa kutokuwa na imani na rais hapo, of course ndio kitu kilichokuja kutokea bahati mbaya, na Patrice Emery akawa ameuawa mapema, kwa sababu pia ilibidi atumike rafiki yake, mtu aliyemtengeneza mwenyewe.
Ndio.
Hapo manake ni naama kutoka rais wa kwanza na kuja kwa rais wa pili.
Ndio.
Kwa hiyo ili Patrice Emery Lumumba ambaye anaonekana ni msumbufu aondoke, ilibidi wakoloni kwa kupitia kwa Kasavubu wamtumie kijana ambaye ametengenezwa na Patrice Emery Lumumba mwenyewe. Wakati ule ni kanali wa jeshi Joseph Sese Seko Mobutu. Umenielewa eh?
Kuku Ngwendu wa Zabangu.
Sasa Mobutu alipofanikishwa lile zoezi la kumuondoa mpaka Emery Lumumba akawa ameondoka, Mobutu sasa akapandishwa vyeo haraka haraka. Alipofikia cheo akawa jenerali, na mwenyewe ndio akamng'oa sasa Joseph Kasavubu. Kwa hiyo akaishikilia nchi yeye, tofauti na watu walivyotegemea. Sasa matokeo yake ni kwamba yeye alivyoingia ndo akaja kuwa rais wa ajabu kabisa.
Naam.
Kumbuka yule kwanza hajafanya lolote kuisaidia yule kwanza hakufanya lolote kuisaidia Kongo.
Hakuwa mzalendo hata kidogo. Ndio.
Mzalendo ndio yule alikuwa waziri mkuu amemuua. Alipokuja huyu wa pili Sese Seko Mobutu, kimoja tu ambacho wanaweza watu wakasema kwamba hiki kilikuwa ni cha uzalendo ni kubadilisha jina la nchi Kutoka wakati ule Democracy of Congo, Jamhuri ya Demokrasia ya Congo, akaiita Zaire na akaagiza vitu vyote vifanyike kwa majina ya kinyumbani.
Kutoka ya naam.
Kwa hiyo alikuja na zedi tatu. Alikuja na mto Zaire, nchi yake iitwe Zaire na sarafu ile nayo iitwe Zaire.
Aha. Pamoja na sarafu ya Zaire.
Kwa hiyo na yeye mwenyewe akabadilisha majina yake yote, ndo akaacha kujiita Joseph tena Mobutu, akajiita Seseko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Umeona? Maisha yake yalikuwa ni hivyo. Aliendesha nchi kama anavyopenda yeye, kajenga kwao Gbadolite huko na nini, basi. Michakato ya maisha ikawa ni migumu sana Kongo. Baadaye ndio akaja rais mwingine ambaye tunamuita sasa ni Laurent Kabila.
Ndio.
Huyu anatajwa kuwa ndiye rais mzalendo kabisa. Na kwa watu tu wakumbuke kwamba huyu ni kijana wa Patrice Emery Lumumba. Wakati Lumumba ameuawa, yeye ndo alikusanya watu wote waliokuwa wanamuunga mkono, akawa anakaa nao kwenye milima ya hewa bora. Na kule alikokuwa anakaa nao wakawa ni wale ni wanamgambo. In fact yeye baadaye alikuwa anakaa Tanzania. Lakini ilikuwa inatumika zile zile mbinu za kijasusi za kutoa rasilimali ya madini, wanazivusha, wanapeleka.
Kwa ajili ya kusupport movement yao.
Yes, wanauza madini, wanapata silaha, wanapeleka huko Tora Bora. Basi kwa hiyo baadaye ndio akaingia madarakani. Aliingia kwa kusindikizwa na nchi zingine zingine hizi na nini, lakini kwa sababu ya kuwa mzalendo waliomsindikiza zikiwemo nchi za Rwanda na sehemu kipande cha Uganda na nini, wale Wanyamulenge wale wakamsababisha maisha yake yakawa mafupi. Ninafupisha fupisha tu hivi vitu.
Naam.
Kwa hiyo baada ya pale rais aliyefuata ni mwanaye Joseph Kabila, ambaye watu alijitahidi sasa kutaka kulirudisha taifa pamoja, kwa sababu wakati wa Mobutu ni kama kila alifanya nchi ikawa ina vipande, au huku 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 huku, wakatanga wakatanga, wapi wa wapi.
Ni mwanae Joseph Kabila ya.
Alipoingia Joseph kukawa kuna mikataba ya sirisiri kidogo ambayo nadhani tunaweza tukaijadili baadaye tukaigusa, lakini ambayo pia alijaribu kuitoa, ndo akawa mwaka 2003 akawa ni rais wa kwanza at least kuunganisha taifa kwa kuwa na makamu wa rais wanne. Haijawahi kutokea.
Ili kuweza kutoa nafasi kwa makabila yote makubwa pale.
Yes, yeah. Lakini alikuwa ni rais ambaye naye kajaribu kidogo kama kuleta maendeleo kupitia kwa waziri mkuu ambaye ni moja kati ya wagombea ambaye nitawataja baadaye, lakini bado mashariki mwa Kongo ikamshinda mpaka anaondoka madarakani. Bado mashariki mwa Kongo imekuwa ni ngumu sana. Akatoka sasa yeye Joseph Kabila, kaingia Tshisekedi ambaye wanamuona anafanana sana na rais yule wa kwanza Kasavubu. Wakimtazama ni rais mpole sana, humble sana, lakini bado wanaona kama nchi inamshinda.
Humble.
Kwa hiyo mpaka sasa nimekupitisha humo haraka, mpaka sasa hakuna rais ambaye kusema kweli amejenga vizuri uchumi wa Kongo.
Zungu, kwa wale ambao mnafuatilia, na Zungu huwa anakuwa na visa vingi sana kabla ya kurudi kwa ajili ya kuangalia pia masuala ya kiuchumi, lakini pia umahiri na uimara wa dini ya Kikristo kule Kongo. Tutakurudi kwako Big Daddy.
Sawa.
Kongo wana misitu isiyokuwa ya kawaida, utajiri wa rasilimali
Una utajiri wa rasilimali.
Yes.
ikiwemo madini na, lakini Zungu ukijaribu kuangalia unaona kama hawa watu wana hiki kila, wana vitu vyote hivi, lakini bado ni maskini, mambo hayaendi. Lakini pia kumekuwa na misuguano, yani vita vya wenyewe kwa wenyewe. Waasi wamekuwa ni wa kuendelea kwenye taifa hili.
Kwanza ambacho mi nakiri wazi ni kwamba Kongo inaponzwa na utajiri wake.
Yes.
Yani ule utajiri ndo unafanya mpaka tunajadili haya, tumejadili katupitisha sana vizuri Mndewa Big Daddy, ni kwa kwanza ni utajiri wake.
Naam.
Sasa Kongo ni tajiri, lakini ukijaribu kuangalia yenyewe kwa maana ya kwamba kinchi kimaendeleo si tajiri, swala barabara ni tatizo kubwa. Maana yangu ya kusema hivi ni kwamba hata ukiangalia kwenye historia kile ambacho amekizungumza Big Daddy, katika marais wote ambao angalau wamepata kuiongoza Kongo, Wengi wanawekwa na magharibi, kwa maana ya kwamba ukijaribu kufuatilia, ukimtoa rafiki yako Lumumba, yeye
Kongo.
Patrice Emery
kidogo alikuwa na uhusiano na mashariki wakati huo, ambaye alikuwa ni waziri mkuu.
ambaye alikuwa ni waziri mkuu tu.
Lakini ukimchukua huyu baada ya huyu, hata kuna hotuba ambayo Mwalimu Nyerere anataja wazi kabisa Marekani ndo wamemweka Kongo Mobutu, anaweka wazi kabisa kwa maana ya kwamba yeye Mwalimu Nyerere kwa wakati huo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni kwamba marais wote ambao wanakuwa wamewekwa na mabwana wa upande fulani, kwa maana ya kwamba katika uungaji mkono wanakuwa sifa ya uzalendo ambao kwa mujibu wa historia ambayo kaisema Big Daddy hapa vizuri kabisa, wanakuwa ni ndogo, kwa maana ya kwamba asilimia zao zinakuwa ni ndogo. Kwa hiyo Kongo kwa hivi sasa ili wafanikiwe na kurudi, yani tusahau yote, wanamhitaji aina ya rais kama rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Yani rais ambaye anaweza kusema hii ni nyekundu na hii ni kijani, lakini yote ni kwa maslahi makubwa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na hii kawa nyekundu ya Kongo.
Wanahitaji rais ambaye ana uwezo wa kumwajibisha mtu ama kuongea chochote kwa kujivunia rasilimali ya taifa zake. Rasilimali kivipi? Ukizungumzia vifaa vyote hivi, sawa, kuna madini, kuna nini, ila kuna vitu muhimu sana ambavyo pale wana madini yale ya coltan. Haya madini ya coltan, vitu vyote vya umeme, hizi laptop, simu yenyewe ndo yanatumika kupoozesha moto. Simu ikiwa imepata moto,
Ukiwa na chaji simu chombo kipate moto.
Yes.
lazima kuna, ikiwa imepata moto yenyewe ndo inatumika kupoozesha. Hata ile upanga kwenye ndege una yale madini.
Ule unaozunguka ambaye ndio tunaita panga boy ile.
Panga boy,
Sasa nchi ambayo 80% ya hayo madini muhimu yanapatikana kwao, inakuwaje maskini mpaka leo? Inashindwa na mataifa mengi kama Taiwan, na wenyewe wanajivunia chipu tu ile ambayo ndio inaendesha laptop nini,
Yanazalishwa pale, lakini nasikia kuna nchi ambayo ndio inasemekana inayauza kwa kiasi kikubwa.
ambazo msingi wao ndio tunaziita nchi za magharibi.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwangu mimi sasa kujibu ile ambayo umeniuliza mara baada ya haya yote ni kwamba Kongo wanahitaji rais ambaye ni jasiri. Nguvu pekee ambayo pengine Big Daddy atatufafanulia vizuri ya kanisa Katoliki pale Kongo, kwangu mimi binafsi, mawazo yangu binafsi, naona imefeli kwa maslahi ya Wakongo. Wanahitaji rais ambaye ni mkali, ambaye anaweza kuwajibisha moja kwa moja akasema hichi hapana, hichi ndio.
Zungu, kabla ya kurudi kwa Big Daddy, utajiri walionao, lakini pia tulitegemea pamoja na kwamba viongozi hawa wamepita pita wakiwa na save interest za walioweka, lakini moja kati ya taifa ambalo halina jeshi imara. Kwa nini Kongo hawana jeshi imara ambalo lingeweza kusaidia kupunguza huu mwingiliano kutoka nje sasa ambao ndio umesababisha ile instability ambayo iko pale?
Na ukizungumzia jeshi ni kweli, kwa sababu hata mashariki kule mwa Kongo ambapo ndo kuna mzozo, umeona kumekuwa kukitumwa majeshi mbalimbali. Kenya chini ya Rais Ruto wamekuwa wakituma jeshi lao. Kwenye historia ambayo Big Daddy hata Tanzania kwa maana ya nchi mbalimbali, lakini bado unaona hali imekuwa bado hatujafanikiwa kuweza kutuliza kule hali katika mashariki ya Kongo.
Hata Tanzania tumetuma pale. Naam.
Nadhani baadaye tutaliangazia hilo kuhusiana na mambo ya mkataba na nini. Lakini kwa nini Kongo hawana jeshi? Tutarudi kuwatupia shutuma hii aina ya marais ambao wameingia. Ukisikiliza pale Big Daddy anatuweka wazi kabisa, nadhani atatuambia vizuri. Mobutu yeye ndo msingi mkubwa wa kuweza kuharibu lile jeshi la Kongo, wakati wenzake wakina Nyerere, wakina Kenyatta wanajenga majeshi yao kwa kushirikiana na nchi kama Cuba, Marekani pamoja na Urusi. Yeye alikuwa bize akifanya tafrija mbalimbali na kutafuna mali za Kongo. Kwa hiyo kutokea pale kwenye msingi hasa ndio kitu ambacho kimemshinda, kwa sababu ukiangalia hauna jeshi imara, baadaye nchi inakuja kuchukuliwa na Kabila. Kabila naye anasahau masuala mazima ya jeshi, inabidi apambane na migogoro ya ndani. Kwa hiyo kujibu swali lako, kwa nini Kongo haina jeshi imara, tutawatupia lawama viongozi ambao wamepita Kongo, ambao tunaoita ni maamiri jeshi wakuu. Hawakuwa bize kutengeneza kitengo imara cha jeshi, bali walikuwa bize na mambo yao mengine kwa maslahi yao na aina ya nchi ambazo walikuwa wanaziunga mkono.
Na labda niongeze kidogo sana kwenye hilo eneo la jeshi, kidogo sana kwa ufupi, ni kwamba Seseko Mobutu kwanza alikuwa halipi wanajeshi.
Naam.
Unaona mambo hayo?
Mishahara.
Yani kama kuna nchi ilikuwa imefikisha labda mshahara wa mwanajeshi dola 80 au 90 au 100, yeye alikuwa anawalipa dola 25 na anaweza akakata miezi minne
Hajawalipa.
Asiwalipe.
hajawalipa. Mwaka 1990 ilitokea mzozo mkubwa sana Wanajeshi walikuwa wanadai mishahara muda mrefu.
Mhm.
Akawaambia siwezi kukukabidhi silaha alafu nikakukabidhi na pesa.
Hamna.
Siwezi kukupa bunduki na mshahara.
Bunduki na mshahara, vitu viwili tofauti.
Hata si unaona
Ah.
Waliingia ikawa ni wes, ikawa ni fujo kubwa sana.
Eh.
Lakini wakati yeye anatoka madarakani akiwa ameacha sasa hakuna jeshi ambalo liko smart.
Mm.
Vuru Verere
Alipoingia Laurent Kabila,
Kabila.
Mm.
ni kwamba bahati mbaya alisindikizwa na majeshi ya nje.
Yes.
Ah.
Majeshi yaliyokuwa yanaongozwa kina Laurent Nkunda, ambayo unakuta Laurent Nkunda pia alikuwa na Paul Kagame Uganda. Sio, umeelewa?
Mm. Mm.
Alisindikizwa na mamluki, majeshi ya kimamluki
Mm. Ambao na wenyewe pia walikuwa wana ajenda zao, wana interest wanasema.
na agenda. Yes, kwa mfano wale unaona kabisa walikuwa wanamtumikia mtu mmoja nyuma yao kule alikuwa anaitwa Bizima Karaha.
Kubaliana.
Mm.
Walikuwa kama wana, yani yule walikuwa Laurent walikuwa wanampeleka kama walikuwa wanamuita Bizimungu wa Kongo. Yani kama yule Bizimungu aliyemsindikiza Kagame wale wakatoka
Mm. Mm.
Ndio.
akaingia Kagame madarakani. Kwa hiyo yeye alivyofika kule ilibidi awaasi wale.
Wakatae
Awakatae. Lakini sasa anapata wapi jeshi? Ikabidi achukue wanamgambo wale waliokuwa Tora Bora, wakina Generali Rocha na wenzao, ndo akae nao hapo sasa wanamgambo.
Mm. Njooni hapa mnilinde.
Kwa hiyo amekufa wakati jeshi bado halijakaa sawa.
Na.
Kwa hiyo at least mwanaye ambaye alikuwa ni jenerali wa jeshi wakati babake anafariki, ndio ameingia akaanza kutengeneza jeshi.
Mm.
Na kusema kweli hata rais wa sasa Tshisekedi hivi karibuni ametoka kuingiza vijana zaidi ya 3,000 jeshini.
Jeshini kwa ajili ya kuimarisha jeshi lake.
Na siku za nyuma kidogo aliingiza karibia 30,000. Kwa hiyo ndo anaanza kutengeneza jeshi lake.
Mhm. Big Daddy, uimara wa kanisa Katoliki kule Kongo unatufanya tuwe na maswali mengi sana. Kwa nini kanisa liko mpaka chini kabisa na ni imara sana, lakini bado utulivu kwenye masuala ya siasa za Kongo,
rasilimali.
rasilimali, watu wanatakiwa waishi kwa hofu ya Mungu, hatuioni hiyo. Bado mambo yamekuwa ni ya kutapanya tapanya. Hebu tupe historia kwanza, ilikuwaje kanisa likawa limepenetrate kwa kiasi kikubwa Kongo, lakini na haya sasa ambayo yanatokana, ambayo tunaamini kwamba kanisa Katoliki kwa uimara wake kule Kongo lingeweza likawa na nguvu dhidi ya serikali zote ambazo ziliwahi kushika madaraka kule Kongo.
Swali ni zuri sana hili Orest, unajua, na inawezekana pale ndio pengine kuna mahali pamejificha.
Na
In fact kanisa Katoliki limekuwa likipambana, likijaribu sana kutaka na lenyewe kuweka mtu ambaye wanadhani anaweza akaipeleka Kongo, lakini limekuwa likishindwa pia na mamlaka zilizoko madarakani.
ndio. Na
Kwa sababu huwa kuna kushinda alafu kuna kutangazwa. Ndio chaguzi za Kiafrika zilivyo.
ndio. Eh,
Uchaguzi uliopita walikuwa wanamuunga mkono Fayulu ambaye anatokea upande wa mashariki, lakini sasa hivi anaonekana kama ni mpinzani, ila ni wale anaitwa mpinzani feki.
eh, mm, mm,
Ukienda sasa hivi, sasa kwa nini kanisa Katoliki? Kwa nini lina nguvu kwa kiwango hicho?
mhm, mhm,
Wakati ule wa Berlin Conference.
mm,
Berlin Conference ilizigawanya nchi duniani. Lakini Mfalme Leopold wa Belgium, Ubelgiji, alisema, aliomba Kongo kama, yani kama eneo, kama shamba lake hivi, sio kama nchi, kwamba hii mimi nipeni, sio koloni yani sio kwamba ni nchi ya Ubelgiji ndio itakuwa inaitawala ile, hapana, ni mimi kama king.
mhm, ndio. Ah, ah, ah. Hii sio koloni, hili ni eneo langu hili. Ehe. Ah, ah. Eh.
Kwa hiyo alichukua ile kama yeye kama nani,
Mm, mm,
Mali yake.
King Leopold, kama mali yake.
mm, mm,
Lakini alikuwa anafanya biashara kubwa ya masuala ya plastiki.
mm.
Kwa hiyo watu walikuwa wanalazimishwa kuingia kwenye biashara za plastiki, na waliokataa walikuwa wanakatwa mikono kama unavyoona kule Sierra Leone, katwa mikono yote miwili, sitaki kufanya kazi.
Ah. Mm,
Kwa hiyo wakachukia sana, walikuwa nao ule ni ukoloni.
mm,
Lakini baadaye Belgium huko kelele zilipokuwa nyingi sana, wakaamua sasa kama nchi waitawale.
mm.
Sasa walipoanza kuleta ile mifumo ya kawaida ya kutawala, wananchi wakawa wanakwenda yani ni jino kwa jino na hao walioingia. Kwa hiyo ikaonekana ni kama nchi ambayo haiwezi kutawalika tena.
Ndio.
Ndio ikabidi walete makasisi mwaka 1908, walete makasisi mle sasa.
Mm, mm,
Sasa wale mapadri waliwekwa mpaka kwenye vijiji, vitongoji, mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, ili waanze kuwaonesha kwamba tunahitaji kuishi kibinadamu Na kadhalika na kadhalika.
mm, Na sisi tumekuja sio nia ile, sio mambo ya ukoloni yani.
Sio nia ile. Kwa hiyo kanisa Katoliki lina nguvu sana. Kardinali wa Kongo akizungumza, maana yake ni kila padri atazungumza, kila mtu atasikia, kila mtu atafata. Ndio maana utaona hata Papa juzi alipokwenda Kongo ni alipata mapokezi yenye heshima na makubwa sana ukilinganisha na nchi zingine duniani. Lakini bado wameshindwa kuzisaidia serikali zinazokuwa madarakani kuweza kufanya Kongo iongozwe kwa maslahi ya wananchi na rasilimali, kutengeneza rasilimali kwa wananchi. Hata uchaguzi unaokuja, kanisa Katoliki bado lina nguvu sana kwa wagombea, ingawa mpaka sasa hivi hawajajionesha katika hao wagombea watakwenda na nani. Yeah.
Kuna mambo mengine ambayo tuyaangazia hapa. Kumekuwa ikielezwa na ukifuatilia yapo wazi kwamba hakuna nchi yenye miundombinu mibovu kama Kongo unapozungumzia swala la reli pamoja na barabara.
Yeah.
Na wakati mwingine watu wasijue ni kwa nini Bwana Zungu. Na hii
Na wewe mtaalamu wa uchumi unajua hapa.
inatokana na asili ya kule, ile misitu mikubwa.
Ndio. Msitu minene.
Kongo ni sehemu ambazo mvua zinanyesha kwa wingi, wanapewa na kila kitu na Mwenyezi
Wamepewa kila kitu na Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli.
Mungu. Kwa hiyo pia kutengeneza barabara ambazo zitadumu ni ngumu, ni gharama pia, lakini pia moja kati ya eneo ambalo halikuwahi kuwekezwa vizuri ndio hilo.
Yeah.
Kwa hiyo Kongo haijaunganishwa
Yeah.
kama unavyoona Tanzania kwamba unatoka kusini unaenda magharibi kwa taxi.
Yaani unaweza uje kusini uzunguke uende mpaka nyanda za juu Mbeya kule.
Yeah, is good.
Ni mkeka.
Hii ni kutokana na asili ya ile nchi na hali ya hewa ambayo iko pale, na kutengeneza barabara au reli kule ni gharama kubwa, kwa sababu mvua zinavyoonyesha nchi pia inakuwa inakumbwa na mafuriko.
Ila wana utajiri wa kufanya hivyo.
Yes. Sasa una njia nyingine ambazo wangeweza kuzitumia ni wa anga, na kule ndege ndio usafiri.
Yeah.
Kuna wakati walikuwa wanapita Kigoma kwanza, yani unaenda kwamba walikuwa wanasema kwamba unatoka ni Kinshasa alafu unatakiwa uende nadhani ni Lubumbashi, kwamba lazima upite Kigoma kwanza alafu ndo uunganishe, si kwao kwa kwao, kutokana na hali nzima ya usalama, watumie anga la Tanzania.
Yeah. Yeah, yeah.
Sasa mi nadhani hata katika hili sijui la miundombinu, masuala mazima ya amani. Zamani hao wakoloni walikuwa wakija ili watawale mababu zetu, walikuwa na mbinu moja ambayo wanaitumia. Hata hiyo mbinu ndio ilitumika ikaanzishwa Simba na Yanga, asili yake kwamba divided and rule, wagawanye ili uweze kuwatawala.
Yeah.
Kwangu mimi nadhani hicho ndicho ambacho kinaisibu Kongo, kwa maana ya kwamba ina vikundi vingi pia vidogo vidogo vya waasi Big Daddy, ambao serikali pia inatumia muda mwingi kuweza kupambana nao.
Na hakuna miundombinu ya kuwafika kule kiurahisi Zungu. Nchi haiko connected. Unajua ukiwa na barabara, ukiwa na reli na viwanja vya ndege, maana yake ni rahisi vyombo vya ulinzi na usalama kuwa kila kona. Lakini kama ni ngumu kufikika kule, kikundi cha waasi kinaweza kikaanza kikaendelea kukua mpaka uje ufike kule, it's too late.
Hata utalii uweze kufanya.
Yeah. Na Orest hivyo unavyosema, bahati nzuri nadhani utatuambia sasa hivi vizuri.
Na. Yeah.
Mtu anatakiwa aelewe kitu kimoja. Tunapozungumzia linchi la hivyo alafu halina miundombinu, ifikirie tu Tanzania ilivyo.
Yeah.
Sasa Kongo kwa ukubwa wake unaweza ukachukua Tanzania, Uganda na Kenya ukazichanganya zote humo humo, na Rwanda na Burundi ukazichanganya humo humo.
Yes, of course.
Ni nchi likubwa sana, ni kama nchi ya pili kwa ukubwa kwa Afrika. Sasa nchi likubwa la kiwango hicho, manake lina maeneo mengi ya jiografia tofauti tofauti, ambapo kama sisi tu Tanzania labda ukienda Arusha kuna madini, ukienda sijui nyanda za juu kusini kuna kilimo, ukienda huku kuna uvuvi na kadhalika.
No. Kusini gesi.
Na Kongo ndio hivyo hivyo nadhani. Na umekuwa ukifuatilia sana kwenye masuala ya uchumi.
Kabisa. Naam, naam.
Sasa labda unaweza ukatuonesha wewe hiyo miundombinu versus hiyo nani sasa.
Naam. Sasa Big Daddy, kitu ambacho inawezekana watazamaji wetu pia na wao hawajawahi kuling'amua hili, wakati Kongo inapata uhuru, uchumi wake ulikuwa ni karibu mara 10 ya China.
China hii
China hii unayojua
Taifa la pili kwa uchumi mkubwa duniani. Kongo alikuwa amezidi kwa China pale.
amemzidi Mchina wakati Kongo anapata uhuru.
Bwana.